Yeah, hello guys, habari, mambo vipi? Ni matumaini yangu mpo poa, mko salama, mpo tayari kwa ajili ya kupokea somo kuhusiana na mambo ya stock market. Mimi ni Saidi Mbondela, rafiki yenu, jamaa yenu. Tulikutana kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Sawa, sasa najua hii video itatumika na watu wengi, sitaki kutaja magrupu gani. Najua watu wengi wataitumia. Anyway, hapa leo nataka kuelekeza kuhusiana na stock market. Nimeshaeleza kwamba hii ni fursa ambayo ukiitumia vizuri inaweza kubadilisha maisha yako, especially kwa kule tunakoenda, kwa sababu ukweli ni kwamba stock market kwa Tanzania haijawa maarufu sana kuliko forex. Mimi by the way sifanyi forex, si trade katika forex, si trade katika crypto. Kuna vitu vingi kwangu havija make sense kwenye haya masoko mawili, kwa hiyo siwezi kufanya. Lakini upande wa stock market nimeona kuna fursa na ime make a lot of sense kwangu, kwa hiyo I do stock market. Sawa. Stock market kwa lugha nyepesi ni soko la hisa. Soko la nini? La hisa. Sawa. Hisa ni vipande vya ownership ya makampuni. Let's say tuongee lugha nyepesi. Let's say wewe unaanzisha kampuni yako, labda unaiita, let's say unaita Mapindi. Sawa eh? Unaanzisha kampuni unaita Mapindi. Umeanzisha kampuni yako, labda mtaji wako dola labda 500. Sawa eh? Umeanzisha kampuni mtaji dola 500. Kampuni inaenda, kampuni inaenda, kampuni inaenda. Sawa. Baada ya kufika muda fulani dola 500 inaisha, alafu bado unahitaji kuendelea na biashara na labda kampuni haijazalisha faida au inazalisha faida kidogo, lakini kesho kuna potential ya kuzalisha faida zaidi, lakini mtaji wako unaisha. Kwa hiyo unachokifanya sasa, unapeleka kampuni yako sokoni, kwenye soko la hisa, ili uweze kupata funds kutoka kwa watu wadau mbalimbali. Kwa hiyo unaichukua kampuni yako unaipeleka katika masoko ya hisa. Sasa kikawaida kampuni umiliki wake, ownership, sawa, inawezekana una own wewe peke yako, ownership yake wewe peke yako ndo mmiliki, au partnership, yani uko wewe labda na jamaa zako wawili watatu, let's say, sawa, mnafanya nini? Mna own hiyo kampuni, au unaipeleka sokoni ili imilikiwe na wamiliki wengi, sawa. Kwa kampuni ikiwa wewe peke yake ndo mmiliki, tunasema yake it's 100% ni ya kwako, sawa. Kwa hiyo ownership, tukisema hisa ina maana hisa zote unazimiliki wewe. Na tukisema partnership inategemea sasa, labda mko watu wawili, wewe na mwenzako mwingine, labda rafiki yako, ina maana kila mmoja labda anamiliki 50%, sawa. Sio lazima iwe 50% kwa 50, labda unamiliki 25%, rafiki yako anamiliki 75%, inawezekana, sawa. Hii ni ownership tukizungumzia upande wa percentage, lakini pia tunaweza tukazungumzia ownership in terms of what? In terms of shares, au ndo hizo tunaziita nini? Hisa, sawa. Labda kampuni yenu mlivyoisajili ina hisa labda 1000. Kwa kama ina hisa 1000, wewe ukimiliki hisa 25%, maanake wewe unamiliki hisa 250, mwenzako anamiliki hisa 75% anamiliki hisa 700 na 750. Sijui umeelewa vizuri. Sasa let's say kampuni yenu nyinyi mko watu wawili, wewe unamiliki asilimia 25 ambayo sawa na hisa 250, mwenzako anamiliki 75% sawa na 750, na kampuni yenu kama tulivyosema labda ndio ilianzishwa na dola 500 na hela yenu ndio imeisha. Kwa hiyo mnachokifanya sasa, mnaipeleka sokoni kwenye public market, public stock market. Lengo ni nini? Lengo ni kukaribisha watu wengine ambao sio ninyi wawe nao ni wamiliki wa kampuni yenu. Labda kampuni yenu ilikuwa ina hisa 1000, si ndio eh? Mkasema okay bwana, sasa kwa kuwa sisi tunahitaji hela na tunataka tuuze hisa zetu kwa watu wengine, mimi nitamiliki 25% na wewe 75%, si ndio? Sasa tunafanyaje hapa? Mfano labda hisa zilikuwa 1000. Hisa zilikuwa 1000. Mnasema bwana, katika hizi hisa 1000 mimi na wewe mwenzangu tutamiliki hisa 500, Alafu hisa 500 tunazipeleka sokoni, sawa eh? Katika hizi hisa 500 ambazo mtazimiliki, wewe utamiliki asilimia 25 ya hisa 500 na yule mwenzako atamiliki asilimia 75 ya hisa 500, kama vile ilivyokuwa mwanzo. Lakini sasa hivi ni hisa ngapi? Hisa 500. Mwanzo wewe ulikuwa ukimiliki asilimia 25 ya hisa 1000, mwenzako alikuwa akimiliki asilimia 75 ya hisa 1000. Lakini sasa hivi asilimia 500, I mean hisa 500 ambayo ni sawa na asilimia 50 mnaipeleka sokoni kuiuza ili mpate hela, si ndio? Kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za kampuni. Alafu nyinyi mnabaki na hisa ngapi? Hisa 500. Kwa hiyo ownership ki percentage unakuta wewe imepungua kidogo, kwa sababu hii ni asilimia 25 ya hisa 500. Sawa? Lakini tukiangalia je, asilimia 25 ya hisa 500 katika zile hisa 1000 ni kiasi gani? Utakuta imefanya nini? Imepungua kidogo. Na hii asilimia 75 tunaongea asilimia 75 ya hisa 500, si ndio? Lakini tukiangalia katika hisa 1000 unakuta imepungua kidogo. Labda nikuoneshe vizuri. Tuchukue asilimia 25 ya hisa 500 tuone ni hisa ngapi. 0.25 mara 500. Hizo ni hisa 250, 125. Kwa hiyo huyu ana hisa 100, ana hisa ngapi? Ana hisa 25, 125, na huyu mwenye 75% ni 0.75 mara 500. Kwa hiyo ana hisa 375. Si ndio eh? Kwa hiyo katika kampuni nzima ambayo ina hisa 1000, je, hii asilimia 125 sasa na asilimia ngapi? Kwa hiyo tutachukua 125 gawanya kwa 1000. Sawa eh? Mara 100 tunapata 12.5, 12.5, na huyu anakuwa 37.5. Sijui umeona. Kwa hiyo nao katika ownership ya kampuni nzima ambayo jumla ina hisa 1000, sasa hivi wewe unamiliki ownership asilimia 12.5, mwenzako anamiliki 37.5, ambayo jumla yenu itakuwa ni sawasawa na 50 what? 50%, si ndio? Alafu asilimia 50 nyingine ndio ambayo mmeipeleka wapi? Mmeipeleka sokoni. Sawa. Kwa hiyo kama mmepeleka sokoni, maana mmepeleka sokoni asilimia 50 ya hisa ambayo ni hisa 500. Sasa hizi ndio hisa ambazo ziko sokoni kwenye stock market kwa ajili ya kununuliwa na watu wengine. Mimi, wewe, wengine, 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 wengine. Ndio wanaitwa public. Ndio utasikia bwana kampuni imefanya kitu kimoja kinaitwa IPO. IPO inaitwa Initial Public Offering. Kwa maana wamechukua kampuni yao wameipeleka sokoni, wanataka wauze hisa ili wakusanye capital, sawa eh? Kwa labda wanasema bwana, sisi kampuni yetu kuna hisa 500 hizo tunaziuza, labda na kila hisa moja itakuwa ina gharimu 100,000. Mfano tu, labda hisa moja ina gharimu 100,000. Kwa hiyo tukichukua 100,000 mara 500 tunapata ngapi hapo? 100,000 mara 500 maana yake sifuri zinakuwa ngapi? 1 2 3 4 5. Haya, 1 2 3, 1 2 3. Okay, inakuwa milioni 50. Milioni 50. Tatu, sawa eh? Inakuwa milioni 50. Kwa nyie mmepeleka sokoni kampuni yenu kuuza hisa 500, kwa kila hisa moja kuuza shilingi 100,000, sawa eh? Ili lengo nini? Lengo mmiliki mpewe milioni 50 kwa ajili ya kuendesha biashara yenu, sawa. Sasa mkisha kuwa mmeuza zile hisa, maana zile hisa sio zenu. Ina maana katika hii hisa 500 kuna mtu atakuwa amenunua hisa moja, kuna mtu amenunua hisa tano, kuna mtu amenunua hisa 10, kuna mtu mwingine amenunua labda hisa 100, sawa. Tuseme wewe umenunua hisa moja. Kama umenunua hisa moja, maana yake umewekeza 100,000. Umewekeza 100,000. Kwa mtu ambaye amenunua hisa tano, maana yake amewekeza 500,000. Kwa mtu ambaye amenunua labda hisa 10, amewekeza milioni 1. Sijui unaona, kwa kila mmoja anakuwa anamiliki kulingana na vile ambavyo amewekeza pesa yake, sawa. Sasa wewe ukishakuwa umemiliki hii hisa, labda umewekeza hiyo 100,000 yako, umemiliki hii hisa moja. Hii hisa moja bei yake inaweza ikaongezeka au bei yake inaweza ikapungua. Mfano, let's say leo hii umenunua hisa yako moja kwa shilingi laki, si ndio? Umenunua hisa yako moja kwa shilingi ngapi? 100,000, sawa eh? Labda kampuni imefanya vizuri sokoni. Kampuni ikifanya vizuri sokoni kinatokea kitu gani? Watu wanasema kwamba kama hii kampuni imefanya vizuri sokoni, ina maana ina uwezekano kesho ikawa ina thamani zaidi. Sasa kama kesho ikiwa na thamani zaidi, inabidi ufanye nini? Inabidi wewe uinunue leo hisa, ili kesho ikiongezeka thamani uiuze kwa mtu mwingine. Sijui naelewa vizuri eh? Yes.
Kwa sasa labda ulinunua kwa shilingi 100,000, kesho umeamka asubuhi unakuta ile hisa yako moja inauzwa labda 110,000. Sawa, 110,000. Ina maana wewe ukiuza hisa yako moja unakuwa umetengeneza shilingi ngapi? Umekuwa umetengeneza shilingi 10,000 kwa sababu ulinunua kwa 100,000, sawa? Umeenda kuiuza kwa 110,000, imeongezeka 10,000. Kwa mtu ambaye alinunua hisa 10, si ndio? Kwa mtu ambaye alinunua hisa 10, ongezeko hili ni sawa sana kiasi gani? Kama huko iliongezeka 10,000, maana yake huko itaongezeka 100,000. Kwa mtu ambaye alinunua hisa 10, kesho akiamka asubuhi anakuta bei ya hisa moja ni 110,000, akiuza hisa zake 10 anapata 1,100,000. 1,100,000. Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa ametengeneza faida ya shilingi 100,000. Haya, vipi kwa mtu ambaye alinunua hisa 100? Kwa mtu ambaye alinunua hisa 100 ambaye aliwekeza milioni 10, sawa? Leo ameamka amekuta hisa moja inauzwa 110,000, akauza hisa zake 100 zote, anakuwa na milioni 11. Milioni 11. Kumbuka kwamba yeye aliwekeza milioni 10, leo ana milioni 11, ameuza kwa milioni 11. Maana yake ongezeko ambao ni faida ni milioni 1. Sijui anaelewa vizuri eh? Yes. Bwana, funga mlango. Unaona eh? Kwa hiyo kuna ongezeko la shilingi milioni 1. Kwa milioni 1 ndio faida yake. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hivyo kiufupi hivyo ndio soko la hisa ambavyo lina operate. Sasa kuna factor mbalimbali ambazo zinapelekea bei ya hisa kuongezeka, kuongezeka au kufanya nini, kupungua. Kwa sababu hapa nimekutolea mfano wa bei kuongezeka. Sawa? Ina maana bei ikiongezeka wewe unapata faida ukiiuza. Sawa? Hapa imeongezeka kwa shilingi 10,000, umeiuza umepata faida. Je, ikipungua vipi? Ina maana kama bei ya hisa imetoka 100,000 ikapungua labda mpaka 90,000, wewe ukasema kwamba mimi naomba niuze hisa yangu, hapa kuna 03. Unaona, ukasema uuze hisa yangu kwa 90,000, ina maana ukiuza kwa 90,000 utakuwa umepoteza shilingi 10,000. Sawa, tunasema hapa unakuwa umepata hasara. Sawa. Kwa kama umepata hasara, manake wewe unaweza ukawasirudi tena sokoni kwa kuona kwamba hisa zinashuka. Kumbe ulichofanya wewe umekosea, labda ulinunua hisa wakati bei ipo juu. Sawa? Ukinunua hisa wakati bei ipo juu, kuna uwezekano mkubwa bei ikaporomoka. Bei ikiporomoka ukasema uiuze, ina maana utaiuza kwa hasara. Kumbe muda mzuri wa kununua hisa ni kipindi kile ambacho bei ipo chini, alafu ina potential ya bei kufanya nini? Kuongezeka. Kwa ukinunua wakati bei iko chini alafu ina potential kuongezeka, ukaja kuiuza huko juu ambako imeongezeka, wewe ndio unapata nini? Wewe ndio unapata faida. Sawa. Kwa hiyo ni trading. Tunasema trading, kuuza na kununua. Unauza, unanunua. Unanunua, unauza. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya trading kwa njia hiyo. Kwa hiyo tunasema kuna kununua, unanunua, ukishanunua unaangalia bei ikiongezeka unauza. Sawa. Ukiuza ina maana utapata faida kulingana na ongezeko la ile bei. Sawa. Sasa kitu kizuri ambacho kinafanya hii trading iwe nzuri ni kwamba haya mabadiliko ya bei aidha kuongezeka au kupungua yanatokea within a second. Sawa? Yaani ongezeko la bei au kupungua kwa bei kunaweza kukatokea ndani ya sekunde 2, sekunde 3. Bei imeongezeka, bei imepungua. Sawa? Kwa wewe sasa inabidi ujifunze vitu ambavyo vitakuonesha kwamba kwa trendi hii ilivyo bei hapa itaongezeka, ninunue sasa hivi. Sawa eh? Na usinunue wakati ambao unaona kabisa kwamba bei itafanya nini? Bei itapungua. Mfano wakati gani bei inaongezeka? Unaweza ukajua bei inaongezeka. Mfano kampuni imefanya vizuri. Kampuni ikifanya vizuri sokoni, labda imeleta product fulani mpya sokoni afu ikapendwa na watu wananunua, maana kampuni imefanya vizuri. Kampuni ikifanya vizuri, watu wengi wanatamani kumiliki hisa za ile kampuni. Watu wengi wanavyotamani kumiliki hisa za hiyo kampuni, bei ya hisa za hiyo kampuni inafanya nini? Inaongezeka. Nadhani hii inafahamika hata sokoni kwamba wateja wanapokuwa wengi, wateja wakiwa wengi, kitu gani kinatokea? Bei inafanya nini? Bei ya hisa inaongezeka. Kwa kila ambaye anamiliki hisa anakuwa anauza hisa zake kwa bei ya juu. Kwa hiyo bei inafanya nini? Bei inapanda. Sawa. Wateja wakiwa wachache, watu ambao wanahitaji kununua hizo hisa wakiwa wachache, bei inafanya nini? Bei inaporomoka. Sijui naelewa vizuri, kwa sababu demand ni ndogo, demand yake ni ndogo. Kama demand ni ndogo, bei inashuka, bei inashuka, bei inashuka. Sijui tunaelewa vizuri eh? Yes. Sasa kule Marekani Kuna masoko maalum ya hisa. Of course hata hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania ipo, wanaita Dar es Salaam Stock Exchange. Stock Exchange. Dar es Salaam Stock Exchange DSE. Hii ndio soko la hisa, ukienda pale mjini Posta unaweza utakutana nalo. Lakini kwa kule Marekani kuna masoko makubwa mawili ambayo mimi nayafahamu kwa sasa. Kuna moja inaitwa New York Stock Exchange, New York Stock Exchange NYSE, sawa. Pia kuna Nasdaq. Nasdaq. Nadhani utakuwa umewahi kuyaona, umewahi kuyasikia. Kwa hiyo ndio masoko makubwa mawili, sawa. Kwa hiyo katika haya masoko makubwa mawili kuna makampuni mengi sana, hisa zake zinauzwa na kununuliwa na watu mbalimbali, sawa. Makampuni yote makubwa unayojua wewe, Apple, sawa, Microsoft, Facebook, sijui Zoom, sawa, Tesla, sawa, SpaceX, sijui, yaani makampuni yote unayojua wewe makubwa, basi jua kwamba hisa zake ziko sokoni, yanafanya nini, yanauzwa, sawa. Na hii Nasdaq sehemu kubwa makampuni yake ni makampuni ya nani za teknolojia, yani bidhaa na product za kiteknolojia na vitu kama hivyo, sawa, Nasdaq, sawa. Kwa hivyo sasa nataka twende kwenye moja ya exchange au kwenye moja ya platform ambayo inaweza kukuonyesha labda bei za hisa ya makampuni mbalimbali, alafu niweze kueleza baadhi ya vitu vingine vya muhimu. Okay, hapa ni research biggest stock exchange in the US. Kuna hii hapa New York Stock Exchange ndio natoka kukutajia sasa hivi. Kuna Nasdaq kama hivyo ambavyo unafanya, kama hivyo ambavyo unaona. Sawa eh? Okay, yeah. Sasa hii ni platform inaitwa TradingView kama ambavyo unaona tradingview.com. Hii ni platform ambayo ukija hapa unaweza kuona bei za hisa ya makampuni mbalimbali na mabadiliko yake. Sawa eh? Mfano hapa tunaona SPX S&P 500, sawa eh? Hii ni nani, inajumuisha makampuni mengi, ni tika ya makampuni mengi. Kwa hiyo sisi kwa sasa hatuhitaji, lakini hii inatuonyesha overall market trend inaendaje, sawa eh? Lakini sisi lengo letu kwa sasa sio hii. Tuangalie kampuni za kawaida tu ambazo bei zake ni ndogo. Mfano kampuni hii sasa hivi tunavyoongea bei yake ni hapa inaonekana dola 4538. Unaona eh? Index, sorry, sio kampuni, ni index ina dola 4538 market close. Nasema sasa hivi soko limefungwa. Sawa, dola 4538, hela nyingi sana. Sawa, tuangalie hisa ambazo bei yake kidogo iko chini. Mfano NK leo, okay, mfano hii kampuni Nikola. Sawa, hii kampuni Nikola ni kampuni inayojishughulisha na utengenezaji wa magari ya umeme. Sawa, kampuni inayojishughulisha na utengenezaji wa magari ya umeme inaitwa Nikola. Nikola hii hivi sasa tunavyozungumza bei ya hisa zake ni 0.9368, yani ni senti, hata dola moja haijafika. Ina maana tuseme labda hii 0.93 ni kama labda 2200 labda, sawa. Ina maana kumbe hata ukiwa na 2200 unaweza kununua hisa za hii kampuni. Sijui umeelewa eh? Yes, unaweza kununua hisa za hii kampuni. Labda tuangalie makampuni mengine. Mfano kampuni gani hapa naikumbuka? PGTX. Okay. PGTX inasema yes, haitokei. Mfano anyway, subiri niangalie kwenye Webull hapa makampuni, mfano kampuni labda hii hapa Angami, sijui ANGH. Okay, naitafuta hapa ANGH. ANGH ni hapa, nikibonyeza hapa ANGH hii hapa imekuja ANGH, inaniambiaje? No, MSB nitafute kwa hapa ANGH.
ANGH ni add pale. Yep, ANGH. Anghami ANGH. Hii kampuni angalia bei yake ni 3. Okay, hii ni kampuni yetu ambayo tumeichagua hapo kama mfano, tumesema inaitwa Anghami. Sawa, Anghami. Kuna kitu kimoja ambacho utakiona kwenye masoko ya hisa. Hizi kampuni pamoja na kwamba zina majina yake, lakini kwenye masoko ya hisa mara nyingi huwaga zinawakilishwa na herufi aidha tatu au nne au hata tano. Sawa. Mfano hii Anghami inawakilishwa na herufi ANGH, ANGH. Kwa ukiandika tu ANGH inakuja moja kwa moja kampuni ya Anghami. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naeleza hapa kwamba angalia hii nani? Hii kampuni. Jana saa ngapi? Jana wakati soko linafunguliwa ni hapa. Jana Jumanne saa 3:30 ndo soko linafunguliwa. Wakati soko linafunguliwa, angalia price ilikuwa ngapi huku upande wangu wa kulia. Price ilikuwa hii hapa hii. Price ilikuwa dola mbili, tuseme dola 2.9, sawa? Dola 2.9. Tuje huku. Hii hapa Anghami ANGH, si ndio? Nadhani hivi. Wakati stock inafunguliwa saa 3:30, price ilikuwa ngapi? Dola 2.09. Sawa? Dola 2.09. Let's assume, tunafanya assumption kwamba wewe ulikuwa na dola 1000 mtaji wako capital. Ulikuwa na dola 1000. Kama ulikuwa na dola 1000 na stock moja inauzwa dola 2.9, je, ungeweza kununua na stock ngapi? Tunachukua hiyo 1000 tunagawanya na 2.09. Sawa eh? Hapa tunaassume kwamba umeingia sokoni wakati soko linafunguliwa na dola yako 1000. Dola 1000 ukagawanya kwa 2.09. Ina maana umeweza kununua let's say hisa ngapi? Hisa 478. Sijui umeone? Haya, umenunua hisa 478 za hiyo kampuni. Sawa, wakati soko linafunguliwa asubuhi. Turudi tuone. Soko lilifunguliwa asubuhi, bei ndio ilikuwa hiyo 0.2.09. Ikaenda bei imeenda imeshuka kidogo, imeenda imeshuka kidogo, imeenda imeshuka kidogo, imeenda imeshuka kidogo, imeenda imeenda imeenda. Sawa. Angalia watu mbalimbali wanakuwa wanaingia sokoni kwa sababu kila pattern moja unayoiona inaitwa candlestick. Ina maana kuna watu wananunua, kuna watu wanauza, kuna watu wananunua, kuna watu wanauza, kuna watu wananunua, watu wanauza. Ndio candlestick hizi zinajiform. Candlestick hizi zinajiform watu wanavyonunua na kuuza, watu wanavyonunua na kuuza, watu wanavyonunua na kuuza. Sawa. Kwa muda wote watu wananunua na kuuza. Kwa kuna mtu amekuja kununua hapa ikiwa 2.48. Sawa. Labda kuna mwingine ameuza hapa. Kwa sababu kama mtu aliingia ikiwa 2.09 tulikoingia sisi mfano saa 3 asubuhi akaja kuuza hapa, ina maana anauza na faida. Sawa. Kwa assume kwamba siku nzima wewe hujauza, umekuja kuuza jioni kabisa wakati soko linafungwa. Soko linafungwa saa 10:30, saa 10 kamili, let's say ukaja kuuza huku juu ikiwa 3. Sawa, 3. Kwa ulinunua ikiwa 2.09, umekuja kuuza bei ikiwa ngapi? Price ikiwa dola 3. Sawa. Sasa kama umeuza dola 3 na wewe ulinunua hisa 478, tuzidishe hapo sasa. Kwa hisa ulizokuwa nazo tuzidishe kwa bei ambayo umeuzia. Tuzidishe kwa bei ambayo umefanya nini, umeuzia. 478 mara 3. Tunapata 1434. 1434. Kumbuka hii ni siku moja. Kumbuka kwamba hii ni siku moja. Umeingia asubuhi saa 3:30, bei ilikuwa 2.09. Sawa, bei price. Ukanunua hisa 478. Ukasubiri siku nzima mpaka jioni wakati soko linakaribia kufungwa, bei iliongezeka mpaka 3. Ukauza hisa zako 478 kwa dola 3 kwa hisa moja. Ukawa umepata 1434. Hii maana yake nini? Maana yake ukitoa 1000 yako ulioiwekeza, sawa, umetoka na 434 kama faida. Imagine ndani ya siku moja umeingia sokoni dola 1000, sawa, ndani ya siku moja ukatoka na faida ya 434. Kwa mtaji wako umeongezeka almost by 50%. Almost by 50%. Kwa Kutoka 1000 mpaka 1474. Sijui umeelewa vizuri? Na hii ndio maana nasema jamani, soko la hisa ni fursa. Soko la hisa ni fursa, watu wanapiga hela. Sawa? Hii mmeona kwamba ni hisa ya kampuni moja tu tumeangalia hapa, inaitwa ANGH. Ongezeko imetoka dola 2.09 wakati soko linafunguliwa, imeenda imeongezeka mpaka dola 3. Sawa eh? Lakini angalia hapa, hapa inaonyesha kwamba ilifika mpaka dola 3.44, lakini tumefanya tu assumption kwamba waliuza huko. Sio, umeelewa vizuri? Sasa kuna faida moja ambayo ipo kwenye hili soko la hisa ni kwamba ongezeko la bei na punguo linatokea haraka sana. Linatokea haraka sana. Kwa sababu imagine mtu aliingia sokoni labda hapa, sawa, katika hii point hapa, aliingia sokoni hapa bei ikiwa 2.2. 2.2. 2.2 US dollar. Labda aliingia na dola 1000. Kwa tunagawanya hapo tuone alipata hisa ngapi. Tutachukua 1000, nafanya kwenye simu. Tutachukua 1000 gawanya kwa 2.2. 1000 gawanya kwa 2.2 napata hisa 454. Sawa eh? Hisa 454. Kanunua hisa 451. Sawa. Amenunua 2.2. Tukirudi hapa at 2.2 ikaongezeka bei. Angalia kutoka hapa, subiri zoom. Ni zoom hapa kwamba imetoka 2.2, si ndio eh? Imeongezeka. Angalia hapa ilikuwa saa 7 dakika 20, muda unaonekana hapo chini, Novemba 21 saa 7 dakika 20. Ikaenda saa 7 na nusu bei ikaongezeka labda mpaka 2.62, 2.62. Labda huyo alinunua hapa 2.2 akaja kuuza hapa juu 2.6. Sawa. Amenunua hapa chini saa 7 dakika 20, saa 7 dakika 30 amekuja kuuza at 2.6. Turudi huko. Amekuja kuuza 2.6. Kwa hiyo tutachukua bei ya kuuza kuzidisha na zile hisa alizozinunua 454, tuone huyo amepata faida kiasi gani. 454 mara 2.6. 2.6 hii ni dola 1180. Imagine. Kwa hiyo ametoka dola 1000 mpaka dola 1180 ndani ya dakika 10. Ndani ya dakika 10. Huyu mtu alinunua hisa hapa 2.2, ilikuwa saa 7 na dakika 20, muda unaonekana huo, lakini akaja kuuza huko juu, sawa, 2.6, bei inaonekana pale kulia saa 7 na nusu. Ndani ya dakika 10 ameingiza dola 180. Ndani ya dakika 10 ameingiza dola 180. Can you imagine that? Hiyo ni kampuni moja tunaangalia. Tuangalie kampuni nyingine za mfano. Mfano hii hapa inaitwa Marpai Inc, MRAI. Okay? Hiyo inaitwa MRAI. Tuiweke hapa MRAI. Marpai Inc hii hapa, pap, nimeiadd hii hapa, naibonyeza. Nikibonyeza hii naangalia, hii imetoka wapi? Jana wakati soko linafunguliwa saa 3:30 asubuhi, tukiangalia hapa kwa makini, soko linafunguliwa hapa saa 3:30 asubuhi, bei ya hisa ilianzia 1.02. Sawa eh? Bei ya hisa ilikuwa ni 1.02 MRAI saa 3:30. Price ya hisa moja ilikuwa 1.02. Sawa eh? Kwa hiyo tunafanya assumption yetu ile ile, mtu ambaye mtaji wake ni dola 1000. Mtu ambaye mtaji wake ni dola 1000 amenunua hisa ngapi? Tuseme huyu amenunua hisa, tuchukue 1000 tugawanye kwa 1.1, tuseme 1.1 au tuseme 1. Anyway, tuache hiyo tu, subiri tugawanye tu, no problem. 1000 kagawanya kwa 1.02, huyu kapata hisa 980 au stocks au shares. Amenunua hisa 980. Imagine kanunua hisa 980 asubuhi hiyo, saa 3 dakika 30 asubuhi. Haya, baada ya kununua Bei ikaongezeka kwanza siku hiyo hiyo, muda huo bei ikaongezeka mpaka 1.2, ikapungua kidogo, kaenda juu kidogo, ikashuka kidogo, kaenda juu kidogo, ikaenda juu kidogo, ikafika mpaka 1.32. Sawa eh? Siku inaenda. Kwa hiyo kuna mtu ameuza hapa ikiwa hapa juu. Akaona okay, mimi bwana sitaki kukaa mpaka jioni, mpaka saa 10 soko linafungwa. Ina maana kaingia saa 3:30, iliyofika hapa saa 5 akasema mimi nauza. Bei ipo ngapi? Bei ilikuwa inacheza mpaka 1.31. Kwa hiyo kwa mtu huyu ambaye amekaa mpaka saa 5 labda ameingia sokoni amekaa mpaka saa 5, bei ni 1.31. 1.31 saa 5 kamili. Price ilikuwa 1.31. Kwa huyu mtu mwenye hisa 980 anakuwa amepata faida kiasi gani? Tuzidishe 980 mara 1.31 ni 1283. Dola 1283. Aliingia dola 1000, sasa hivi saa 5 ana dola 1283. Ongezeko au faida ni dola 283 ndani ya masaa mawili. Kaingia saa 3:30, hata masaa mawili hajafika. Saa 5 kamili ametoka sokoni, ameuza kwa hisa moja dola 1.31, amepiga faida 1283, dola 283 ndani ya masaa mawili. Sasa hapa ndo nilipokuwa nasema kwamba jamani, huko tunakoenda tuwe makini na hizi fursa, tusiziache. Sawa, ndani ya masaa mawili dola 283, pesa ambayo mtu mwingine anayebeba box anaipata labda ndani ya siku mbili. Hiyo ndio stock market bwana na mambo yake. Haya, imagine kuna mtu alisubiri, labda kama aliingia hapa alisubiri akaja labda kuuza huku 1.51, 1.5. Huyu alikuwa amepata faida kiasi gani? Labda mtu ambaye ameenda kuuza saa 9:50 kule juu, saa 9:50 bei ilikuwa 1.5. Sawa. Kwa hiyo kwa huyu mtu ambaye mwenye 980, hisa 980 amepata faida kiasi gani? Kwa mtu mwenye hisa 980 mara 1.5, 1.5 maana 1470. Ameingia na mtaji wa dola 1000 saa 3 asubuhi, saa 9:50 jioni ana dola 1470. Dola 1470, ongezeko la 470. Faida hiyo ndani ya siku moja. Ndani ya siku moja masaa 8. Sijui mnaelewa vizuri? Sawa eh? Ndani ya siku moja kapiga faida kiasi hiko. Lakini lazima pia niseme ukweli ni kwamba sio kawaida kwa mtu kuingia eti wakati soko limefunguliwa na kutoka jioni wakati soko linafungwa, kwa sababu trend haitakuwa kwamba inaongezeka tu. Hapa tumeangalia ambazo zinaongezeka, lakini kuna stock zenyewe zilikuwa zinashuka. Mfano top losers. Subiri tuone top losers. Mfano hii hapa TMBR. TMBR. TMBR tukiangalia hii hapo. Angalia hii stock ilivyokuwa na maajabu. Asubuhi aise. Okay, asubuhi wakati soko linafunguliwa tarehe 21, bei ilikuwa hapa 1.46 kama unavyoiona hii hapa 1.46 saa 3:55, si ndio? Imefunguliwa hapa. Jioni soko linafungwa, hii hapa hii iko ngapi? Imekuja imeporomoka zaidi. Sijui muone. Kwa hiyo sio kwamba siku zote hisa zitakuwa zinaongezeka tu, hapana. Angalia kama imefanya nini, imeshuka. Ina maana kama mtu alinunua wakati soko linafunguliwa amepata hasara kubwa sana. Tuangalie top loser mwingine, mfano huyu hapa LGMK. Tumwangalie LGMK. Tukimwangalia LGMK, haya, naye kapoteza huyo. Soko linafunguliwa Jumanne hiyo hapo saa 3:30, bei hapo ilikuwa 2.1, 2.1. Soko linafungwa jioni saa 3, saa 9:55 ni 1.2. Ina maana watu walionunua hapa wakaja kuuza hapa wamepata hasara. Sio tu huku, mtu ambaye alinunua hapa saa 3:30, angalia hii Saa 5 dakika 35 tayari kashapata hasara kubwa sana. Sawa? Kwa hivyo sio kwamba stock trend ni ya kuongezeka tu kwamba eti wewe utakuwa unapata faida tu, hapana. Kuna hasara pia tena kubwa tu kutegemeana na chaguo la stock gani ambayo unafanya nini, unainunua na kuiuza. Kwa kitu muhimu ambacho mimi nitaka kuonesha hapa ni kwamba potential, kwamba je, uwezekano wa kupata hela upo? Jibu tumepata ndio. Uwezekano wa kupata hela upo tena mkubwa. Uwezekano wa kupoteza hela upo? Ndio. Uwezekano wa kupoteza hela upo tena mkubwa ukinunua hisa ambayo si sahihi. Kwa hiyo kuna swala la kuchakata, kuanalyze, kujua hisa gani ni sahihi na muda gani na sehemu gani ninunue. Unaona hizi pattern hizi, labda nirudi kwenye huyu hapa. Sawa? Hizi pattern hizi unazoziona hizi, haya madude haya yanaitwa candlestick. Hizi chart hii inaitwa candlestick, na kila candlestick hapa ina maana, sawa eh? Kila candlestick ina maana na inaeleza kwamba okay, kitu gani ambacho kinaweza kikatokea ndani ya dakika 5 ijayo. Kila candlestick inafanya nini, ina maana. Lakini angalia huko chini pia kuna hizi bar huko chini. Hizi ni bar zinazoonyesha volume. Volume kwa maana idadi ya hisa zinazouzwa na kununuliwa kwa wakati huo. Kwa tunaona hapa kwa siku ya jana nyakati kuanzia saa tuseme labda saa 4 dakika 50 kuelekea saa 5 ndio muda ambao hisa nyingi zilifanya nini, ziliuzwa na kununuliwa. Hapa katikati utaona hisa nyingi hapakuwa na mauzo na nani kubwa sana. Jioni karibia na soko linakaribia kufungwa, kuna watu pia walinunua na kuuziana sana. Watu wengi walinunua jioni kama ambavyo unaona, sawa eh? Ndio maana bei iliongezeka. Kwa nini bei iliongezeka? Watu wengi walinunua. Hizi green maana yake watu wananunua, ndio maana inaongezeka. Kwa sababu gani? Kadiri watu wengi wanavyotaka kununua hisa ndivyo hisa wanavyoipandisha bei, hisa inaongezeka bei, hisa inaongezeka bei. Kwa sababu gani? Demand ni kubwa. Kwa demand ikiwa kubwa, bei inafanya nini? Bei inaongezeka. Kama ambavyo sisi leo tukisema wote kwa pamoja tunataka kununua iPhone, maduka ya iPhone yataringa, watauza bei juu sana. Sawa? Baada ya watu kuanza kuuza sasa, watu wakaanza kuuza, watu wakaanza kuuza, bei inafanya nini? Bei inashuka. Kwa hiyo hizi pattern zina maana, zina maana. Angalia mfano hata hapa saa 5:05 watu wengi waliuza, unaona? Angalia watu wengi waliuza, bei ikafanya nini? Bei ikaporomoka. Bei ni zoom, bei ikafanya nini? Bei ikaporomoka. Ilitoka huku 1.32 ikaporomoka, ikashuka, ikashuka mpaka 1.14. Sawa. Kwa hivyo hilo ndio soko la hisa, kwamba bei inabadilika ndani ya muda mfupi, inaweza ikaongezeka au ikapungua. Kitu gani cha kukufanya wewe ujue kwamba sasa hapa ni muda mzuri wa kununua, kwamba labda itaongezeka? Unaangalia kitu kama volume, labda volume, unaangalia pattern za hii candlestick, hii candlestick ya aina gani, kwamba okay, candlestick hii ikiwa hivi na hivi, hapa inayofuata labda itapungua au inayofuata itaongezeka. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo unafanya nini, unaviangalia, unavifuatilia na vitu vingine. Ndio maana nikasisitiza kwenye group kwamba kuna swala la elimu linahitajika kwa kiasi kikubwa ili kuweza kuingia kwenye masoko ya hisa. Kwa kifupi, hiyo ndio introduction ya stock market. Naamini itakuwa ni introduction ambayo inajitosheleza kwa kiasi chake. Kwa hiyo hii video itazame vizuri mara moja mara mbili. Baada ya hapa tutaandaa live session tuweze kuonekezana vizuri zaidi, sawa? Alafu kama kutakuwa na maswali, watu watauliza maswali na tutawajibu kwa kadiri ya elimu na ujuzi tuliokuwa nao. Asanteni kwa kunisikia. Yeah, hopefully umepata introduction kuhusiana na mambo ya stock market kidogo, umeona inavyokwenda. Kuna vitu ningependa kuviongea ili uweze kuvifahamu, ni muhimu sana. Unajua hapa kuna soko, ndio market, sawa eh? Ambapo soko zuri ambalo unaweza kutrade ni ile soko ambalo lina participants wengi. Yaani kwenye hii market ya stock mimi nachukuliaga ni kama mnadani. Unajua ukienda mnadani kuna watu wanakusudia kununua na kwenda kuuza siku hiyo hiyo, wengine watauza baada ya siku mbili. Kuna watu wanakwenda kununua na kuuza pale pale mnadani. Kwa minada mingi tu nimeona mimi, mfano mnada wa mbuzi pale Pugu, ukienda kuna watu wanaenda na hela zao mkononi, ananunua pale pale anauza pale pale, sawa.
Kwa soko gani zuri? Soko zuri ni lile ambalo lina wanunuaji na wauzaji wengi. Kwa hiyo hata ukinunua unakuwa una hakika kwamba nitauza, ila tu labda unaweza usiwe na assurance kwamba utauza kwa faida au kwa hasara. Unaweza usiwe na assurance kwamba nikinunua nitauza kwa faida, lakini kuna vitu vingi ambavyo ukivizingatia vizuri utauza kwa faida, sawa? Kwa hiyo kuna market. Sasa hizi market haziruhusu mtu mmoja mmoja kama mimi na wewe kuingia na kuuza na kununua hisa za yale makampuni, sawa? Badala yake kunakuwa na mabrokers. Ukisikia brokers, brokers, sijui brokers, sawa, kama maagent, sawa. Hawa brokers ndio ambao wanakuwezesha wewe kununua na kuuza hisa ambazo zipo katika hili nini, zipo katika hili soko. Unaelewa vizuri? Hawa ndio ambao wanakuwezesha wewe kununua na kuuza hisa ambazo zipo katika hili soko, sawa eh? Yes. Kwa hiyo mabroker wanakuwa na mikataba na mimi na wewe ambao sisi ndo manini, matrader. Matrader sisi ndo wauzaji na wanunuaji. Kwa sisi tunafungua akaunti kwa huyu broker. Tukishafungua akaunti kwa huyu broker, huyu broker anatupa access ya hili soko. Sijui umeelewa? Anatupa access ya hili soko kununua na kuuza hisa za makampuni mbalimbali. Sawa eh? Sasa sitaki kuongelea mabroker gani wazuri, mabroker gani wabaya, lakini nataka nikueleze kwanza hii situation iliyopo hapa kwamba kuna trader anafungua account kwa broker, broker anakupa trading platform. Sawa eh? Mfano wa broker ni huyu hapa anaitwa Webull. Mfano wa broker ni huyu Webull. Webull huyu ni broker yuko based in United States. Sawa eh? Anakuruhusu wewe ufungue account, uweke hela yako na uweze kutrade kwenye market unayoitaka. Sawa? Kuna broker anaitwa Interactive Broker, IBKR. Sawa, Interactive Broker. Huyu naye ni broker ambaye anakuwezesha wewe kufungua akaunti, na mimi nina akaunti kwenye hii, kwa huyu broker huyu mimi nina akaunti. Subiri tuone hapa kama login na nini zangu zitakuwepo pale. Unaona, anakuwezesha kuuza na kununua stock kwenye soko, sawa eh? Mimi nina account kwa huyu broker, nita login baadaye, lakini nilikuwa nakuonyesha tu, sawa. Kuna broker mwingine ambaye namtumia anaitwa Trade Zero. Huyu ndo broker ambaye ni naweza akasema mzuri kwa sababu anaruhusu mtu mwenye mtaji mdogo kuweza kutrade, tofauti na broker wengine wote. Nitakueleza kuna sheria moja hivi ambayo nadhani maelezo yake nitayatoa anyway, sawa eh? Huyu ndo broker ambaye anakuruhusu wewe hata kama una mtaji wa dola mia ngapi, 500, 1000 uweze kutrade, sawa eh? Yeah, anaitwa Trade Zero. Tutaelekezana vizuri zaidi. Kwa hiyo brokers wako wengi, kuna makampuni mengi ya brokerage. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kudeal na kampuni gani. Kwa hiyo wewe trader unatengeneza mahusiano na broker, broker anakupa access ya market, unafanya biashara. Sio, unaelewa vizuri? Unakuwa unauza na kununua. Kwa hiyo ukishauza na kununua umepata faida yako, ina maana hela yako inakuwa kwa broker, broker unaiweza ku withdraw ukaingiza kwenye akaunti yako, kama ni ya benki, kama ni ya simu, kama ni nini, kama nini, kama nini, vile ambavyo wewe ambavyo unataka, sawa. Kwa hiyo mfano mimi nilivyokuwa ninavyotumia akaunti yangu ya Trade Zero, sawa eh? Ina maana hela yangu naweka kwenye akaunti moja inaitwa nani? Wise. Wise ni kampuni kubwa tu maarufu. Ukiingia Play Store, Google Store, ukidownload Wise unaweza ukatengeneza account, na unatengeneza account ya dola, account ya pesa yote ambayo unahitaji. Utatengeneza account yako ya Wise. Wise ananiruhusu kuweka hela zangu kwenye Trade Zero hii platform, si ndio? Nikaweka kwenye account yangu ya Trade Zero, then ndo nakuwa naweza kufanya nini? Naweza kutrade, sawa. Mfano Interactive Broker vile vile, Interactive Broker nishamtumia IBKR, sawa. Naweka account zangu, hela zangu kwenye Wise, then naweza kwenye Interactive Broker, Interactive Broker ananipa access Ananipa trading platform ya kuweka order, ku execute order, kununua, kuuza kwenye hisa, kwenye soko la hisa, sawa. Kwa hiyo sasa itategemea na unataka kufanya trading katika soko la hisa, soko lipi la hisa, kama ni New York Stock Exchange, kama ni Nasdaq, kama nilivyotaka kueleza juu, au unaweza ukawa unauza na kununua katika makampuni ya nje ya Marekani, mfano ukawa unaangalia hisa labda ya London Stock Exchange au Japan Stock Exchange na nchi zingine nyingi ambazo wewe mwenyewe utafanya nini, utapendelea kuwa una trade stock za makampuni yao, sawa eh? Kwa kifupi hiyo ndio stock market, hiyo ndio stock trading, sawa. Na katika hii pia ningependa kuelezea point moja ya msingi. Kuna kitu kinaitwa trading, kuna stock trading au stock day trading, alafu kuna stock investing, sawa. Stock day trading ni kununua na kuuza hisa ndani ya siku moja. Kununua na kuuza hisa ndani ya siku moja. Kwa unaweza kununua saa 3:40, saa 3:45 ukauza, labda umepata faida yako dola 50, dola 100, dola 20, umetoka sokoni. Sawa eh? Labda umeingia saa 5 labda kamili, saa 5:30 umetoka sokoni. Hii inaitwa day trading, sawa. Katika day trading pia kuna kitu kinaitwa swing trading. Swing trading. Swing trading ni yule mtu ambaye ananunua hisa leo, anauza kesho. Sawa, ana swing, tunaita ana swing. Ananunua leo, anauza kesho. Yaani ule muda anaokuja kuuza sio muda mrefu sana. Ndani ya muda mfupi tu anakuwa ameshaiuza. Sawa, hiyo yote inakuwa katika stock day trading. Alafu kuna kitu kinaitwa stock investing. Stock investing ni yule mtu ambaye ananunua hisa za kampuni leo, lakini mipango yake ya kuja kuuza ni miaka 5, 3, 5, 8, 10 ijayo. Kwa hiyo yeye mabadiliko ya bei ndani ya siku hayamwathiri na wala hayampi pressure, kwa sababu mipango yake ni muda mrefu. Kwa ameangalia kampuni, anaona ina future nzuri, amefanya calculation nzuri, anaona kwa hii kampuni yake ni lango, anaingiza pa dola milioni 10, dola milioni 20, dola milioni ngapi, vyote atakavyokuwa navyo, anafanya mambo yake mengine, pesa yake iko pale. Sawa, labda baada ya mwaka, miaka miwili akiangalia nakuta labda kuna imeongezeka kidogo, asilimia 2, asilimia 5, vile ambavyo yeye mwenyewe atataka withdraw pesa yake. Kwa hiyo ndio stock investing. Sasa stock investing inahitaji mtaji mkubwa ili uweze kupata faida kubwa. Kama mtaji wako ni mdogo, stock investing itakupotezea muda, kwa sababu utaweka leo dola 1000, ndani ya mwaka unakuta imeongezeka labda dola 50. Sawa eh? Wakati ungekuwa unafanya stock day trading, hiyo dola 1000 ungeweza kuifanya hata kuwa dola 20,000, dola 30,000. Sijui umeelewa. Kwa hiyo utaona hapo kwamba stock day trading ndio njia nzuri kwa watu wenye mitaji midogo kuweza kufanya trading. Haya masoko ya hisa hasa ya Marekani, stock market za Marekani, muda hasa maalum ambao yanakuwa wazi kwa wafanyabiashara, kwa trader kununua na kuuza hisa ni kuanzia saa 3:30 ya Marekani, 9:30 Eastern Time mpaka saa 10 kamili jioni, sawa eh? Ambapo hii saa 3:30 kwa Marekani, kwa huku Tanzania inakuwa ni saa sana saa 10:30 mpaka hii saa 4, mpaka hii saa 10:30, saa 10 kamili inakuwa ni saa 5 kamili ya huku, saa 5, saa 23, sawa eh? Kwa huku Bongo au Afrika Mashariki, soko la Marekani unalipata kuanzia saa 10:30 linakuwa limefunguliwa mpaka saa 5 usiku. Kwa kule Marekani ni saa 3:30 mpaka saa 10 na saa 10 kamili jioni, sawa. Kwa mtu wa huku Bongo ana advantage kwa sababu gani? Kwa sababu asubuhi ataenda kazini, atapiga kazi zake, atafanya mambo yake. Jioni kamaliza kazi zake saa 10:30 ndo soko linafunguliwa, anaingia sokoni, anafanya trading zake ndani ya lisaa moja, ndani ya masaa mawili kamaliza kazi, ametoka sokoni. Na ukiangalia stock market, ukiangalia katika stock market, biashara ni asubuhi, biashara ni asubuhi. Hata wewe unajua kwamba ukienda mnadani biashara inafanyika asubuhi, sawa eh? Subiri tuone hapa, tuone hisa za hizi makampuni, tuone kitu. Angalia asubuhi wakati soko linafunguliwa, mfano labda hii hapa soko linapofunguliwa, unaona volume hii. Volume ni kubwa asubuhi kwa sababu gani? There is a lot of participants. Kwa hiyo watu wanauza na kununua wengi sana. Pap, Alafu baada ya saa 5 5 hivi, angalia saa 5 5 hivi inaanza soko inakuwa chini, wauzaji na wanunuaji wengi wanakuwa wapo katika shughuli zao zingine. Jioni jioni wakati soko inakaribia kufungwa pia inaongezeka. Sawa. Kwa hiyo biashara hii watu wanapata faida ndani ya muda mfupi sana. Yaani ndani ya haya masaa mawili ya mwanzo au lisaa moja la mwanzo, saa 3:30 mpaka saa 4:30, ambapo kwa huku inakuwa saa 10:30 mpaka saa 11:30. Biashara inatakiwa iwe tayari imekwisha kwisha, biashara ushaifunga, ushapiga faida yako, kama ni hasara ushapata hasara, unakaa pembeni. Ukitaka kuendelea tena wewe, lakini yani ndani ya lisaa moja masaa mawili inabidi kila kitu katika siku hiyo kiwe kimeshajulikana kwamba either umepiga umepata faida au umepata hasara. Umeelewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo hiyo ndio stock market. Kuna challenge moja kubwa sana katika hili soko ambayo nadhani nitaeleza katika video inayokuja.